Maisha na neema uliokuwa umemfanyia hayati Dr. Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano, ambaye alikuwa baraka kwa nchi yake, ambaye alikuwa baraka kwa watu wake. Tunakusihi kama kanisa, kama taifa, uendelee kumjalia neema, utulivu na kumhifadhi na kumlipa mema aliyowatendea Watanzania. Lakini pia tunaomba kwa ajili ya familia yake, watoto wake, mke wake na watu wake. Haleluya. Mimi ninawaomba wazee, vijana ambao tuko hapa, acha tumsupport rais. Mimi mchango wangu mnaujua, ukiachana maombi yako mengi nimefanya. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Barabara tumetengeneza tu kutengeneza, tumejitahidi kufanya haya yote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kumuonyesha. Unajua wanawake wanajua kupenda, wamama wanajua kupenda. Mama akikubeba amekubeba. Sema amina sawa sawa. Sema tena amina sawa sawa. Kwa hiyo mama amelibeba taifa, tunahitaji kumpa support, tunahitaji kumwombea, tunahitaji kusimama naye. Bwana asifiwe sana. Alafu usiku wakati nikiwa naomba, kuna kitu Mungu aliongea na mimi. Nikwambie, niseme nisiseme? Ukiona mtu asemi sema ametumwa, na kama ametumwa leo nitakuua. Sema vile sasa. Ilikuwa ni majira ya saa 9. Once I finished to pray, kuna mahali nilikuwa natembea nikafika kwenye kidaraja kilikuwa kifupi, daraja lilikuwa kama hii speaker hii, ila chini kulikuwa na bonde refu lenye maji mengi mle chini. Sasa na kwenye kale kadaraja kalikuwa kadaraja ka chuma nyeupe, na pale kwa juu yake palikuwepo na carpet. Kuna carpet fulani vya kijani. Sasa mimi nilikuwa nazunguka, nilipofika upande ule wa pili nikakuta kuna kiti fulani cha kifalme, ndio maana unaona nimekuja nimevaa ile. Sema amina sawa sawa. Nikakuta kuna kiti fulani hivi vile ambavyo wanakaliaga wafalme, na chini ya kile kiti kulikuwa na carpet fulani fupi nyekundu. Alafu kuna mwanaume mmoja alikuwa amesimama nyuma ya kile kiti, amevaa nguo nyeupe. Nikasema nimsogelee niangalie ni mtu aina gani na hapa anafanya nini. Niliposogea akaniambia usije hapa, akaniambia rudi upande wa pili wa daraja, kuna mtu nenda ukamlete. Sema amina sawa sawa. Nasikia amina ya watu wachache, sema amina. Wakati nimegeuka sijaona mtu yeyote, nikaanza kutembea kwenye kale kadaraja. Nilivyomaliza kale kadaraja, nikamwona Mama Samia upande ule wa pili. Si mtu mmoja angesema amina ili niendelee. Nikamwona Mama Samia upande ule wa pili amesimama. Nikaenda nikamshika mkono, tukaanza kutembea kwenye kale kadaraja. Tulipokaribia kumaliza kale kadaraja, yule aliyekuwa amesimama nyuma ya kiti akaniambia, mwambie aje akae hapa. Tukaenda, wakati mama amekaa, yule bwana akatoweka. Nikasikia vigelegele visivyokuwa vya kawaida. Nataka nitabiri leo, nitabiri nisitabiri? Nitabiri nisitabiri? Kama nabii nasimama kwa madhabahu hii, tunavuka na mama tena kiulaini. Kama hutaki pambana na hali yako, kama hutaki pambana na hali yako, tuvuke naye tusivuke naye. Kuna watu pale wamenyamaza. Wewe unanyamaza kama nani?
Muulize uliyekaa naye, unanyamaza kama nani? Hello? Hello? Nani wa zitamiminika ndani ya taifa hili haijawahi kutokea. Mungu ameshamvusha tena mara nyingine. Sasa kama wewe hautaki, tafuna misumari unywe na chai yenye pilipili. Sema oh. Sasa nataka tufanye jambo hili. Mimi Mama Samia, I love her from my heart. Kati ya watu naowapenda sana kwenye maisha yangu wako wanne. Mtu wa kwanza Mungu, mtu wa pili mimi, mtu wa tatu mke wangu, na mtu wa mwisho Mama Samia. Ninaomba usimame mahali ulipo. We do something for her. Hili na kuwaheshimu viongozi, kwa kuwa uongozi wote unatoka. Unaona hivi nimesimama hapa mbele yako, kuanza kunitukana, kunisema vibaya ni kutafuta laana kwa lazima. Sijawahi kuona mtu aliyebarikiwa kwa kumtukana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.